Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie tu tumerudi tena na leo tunaenda kuangazia Yanga, safari ya Yanga kuelekea katika michuano hii ya CAF Confederation Cup, na sasa wameingia katika hatua ya robo finali wakiwa wanaongoza kundi lao wakiwa na alama 13, wakifunga magoli 9, wakifungwa magoli 4, wakiwa na wastani wa faida ya magoli 5, huku mpinzani wake ambaye alikuwa katika kundi moja Monastir, yeye akifunga magoli 8 akifungwa magoli 4, hivyo ana faida ya magoli 4, lakini alama wakiwa sawa na Young Africans. Sasa nikukumbushe safari ya Yanga ilipoanzia mara baada ya kutua huku katika kombe la shirikisho. Mechi yake ya kwanza ilikuwa ni Februari 12 ambapo alicheza na Monastir, US Monastir kutoka kule Tunisia, na matokeo haya yalifanya Yanga kufungwa goli 2-0. Andika hapo katika karatasi, sawa sawa. Lakini mara baada ya hapo akaja kucheza na TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na katika mchezo huu Yanga Afrika imeweza kumtandika TP Mazembe jumla ya magoli 3-1. Hivyo tunajumulisha goli moja lile na kule magoli mawili yaliyofungwa yanakuwa magoli 3 ya kufungwa. Sawa sawa. Basi safari ya Yanga ikaenda, na huku akiwa na magoli 3 pia ya kufunga mpaka hapo tulipofikia. Akaenda kucheza na AS Real Bamako kule Mali, wakatoa sare ya goli 1-1, ikawa 4-4 hapo, kwamba magoli ya kufungwa 4 na ya kufunga 4. Safari yake ikaendelea, Yanga Afrika tena akarudiana na Real Bamako katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga kamtanika magoli 2-0 Real Bamako, hivyo kaongeza kutoka 4 kufikia magoli 6 ya kufunga, ikisalia magoli 4 ya kufungwa. Yanga tena akapinduka, akaja kucheza na US Monastir, ambapo hii ikamfanya sasa afuzu katika hatua hiyo, akamtandika Monastir magoli 2-0, yanakuwa magoli 8 hayo. So sawa. Lakini akaja kumaliza na TP Mazembe ambapo kamfunga goli 1, ndio goli la 9. Kwa hiyo 9 ukitoa pale unapata magoli 5 ambayo ndiyo ya faida. Sasa katika magoli haya yote ambayo yalofungwa, nikwambie tu mtazamaji wa Chamber Talkshow, katika magoli hayo 9 wabongo ama wachezaji wa Kitanzania waliochangia ni wawili tu, ni Mudathir Yahya ambaye amefunga goli la ushindi dhidi ya TP Mazembe, lakini pia katika yale magoli 3 ya TP Mazembe tena amechangia ndugu yetu Farid Mussa. Farid Mussa kafunga leo, ambaye akafunga usiku wa leo, ambapo yeye Farid Mussa akafunga goli la ushindi dhidi ya TP Mazembe, lakini Mudathir katika ushindi ule wa magoli 3-1 na yeye akaweza kufunga goli katika sehemu hiyo ya ushindi wa magoli 3. Kwa hiyo wabongo waliochangia katika hayo magoli 9 ni wawili, lakini magoli yote yaliyosalia yakifungwa na wageni, kwa maana kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Wageni hao ni kina nani? Ni huyo hapa Kennedy Musonda, yeye akifunga dhidi ya TP Mazembe pamoja na Tuisila Kisinda akifunga pia TP Mazembe mchezo wao ambao walicheza kule jijini Dar es Salaam. Lakini pia AS Real Bamako amefunga Mayele, huyu mgeni mwingine huyu ambaye anatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini walivyorejeana magoli pia akifungwa na Mayele pamoja na Moloko, wote wa Kongo hawa. US Monastir tena akifunga Musonda na Mayele. Sawa sawa. Lakini pia TP Mazembe ambao ndo mchezo huu wa mwisho, goli likifungwa na huyo Mtanzania ambaye nimeweza kukwambia. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, top score ama mfungaji bora kwa upande wa Yanga katika hatua hii ya makundi anasalia ni Fiston Mayele, ambapo yeye Mayele katika hesabu hapa naona amefunga jumla ya magoli 3. Sawa sawa, jumla ya magoli 3 ambayo ameweza kuyafunga Fiston Kalala Mayele katika hatua hii ya makundi. Sawa sawa.
Sasa alama 13 kibindoni na wapinzani wa Yanga tayari wameshafahamika. Msikilizaji na mtazamaji wa Chamber Talkshow, USM Alger hawa aggregate ya jumla hapo sasa ndo tunatiana wachawi. Aggregate ya jumla waliweza 2018 Yanga walitandikwa na hawa wa USM Alger magoli 5 jumla. Jumla na maanisha hapo jumla aggregate ya jumla magoli 5-2. Sawa sawa, hao ndio wapinzani wa Yanga. Lakini Pyramid pia waliweza kuwatandika Yanga 2019 katika kombe hili la shirikisho magoli 5-1. Lakini Rivers United wakiwatandika Yanga jumla ya aggregate ya 2-0 mwaka 2021. Hao ndio wapinzani wa Yanga ambao watakaokutana nao. Je, katika hao USM Alger, Rivers United pamoja na Pyramid, Yanga akutane na timu gani? Unaweza kuona kwamba inaweza ikawa faida kwa timu hiyo. Mimi naitwa Amini Nyaungo, nikwambie tu mambo ni mazuri kweli kweli. Endelea kutazama Chamber Talk Show. Yanga mwaka huu imeamua.